Kisa cha kustaajabisha katika mtaa wa Saina, kaunti ya Kajiado. Hapo mwanamke amewateketeza wanawe kwa tukio la kutamausha.
Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana.
Wenyeji wanaarifu mama mzazi aliwachukua wanawe wawili, kuwafungia chumbani na kutia chumba hicho moto. Wanao waliteketea kiasi cha kutotambulika.
Huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia ki Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja unisaidie, Mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia.
Mvurugiko huo wa mambo umehusishwa na mgogoro wa nyumbani. Imedaiwa mama mzazi huyo alifanya uamuzi huo baada ya mumewe kumpata na kumuoa mke wa pili. Kwa hasira alichukua hatua tofauti.
Kwa anatushangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee.
Mama na baba walikuwa nagombana, sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent.
Akithibitisha tukio, mkuu wa polisi eneo hilo amesema mwanamke huyo aliyekuwa pia amejifungia chumbani humo aliokolewa na kufikishwa hospitalini anakotibiwa akisubiri kushtakiwa.
Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea.
Franklin Wala, K24, saa 1.